Tunapoianza Mpimbwe hii tulikuwa na watu wachache, lakini ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kata moja tu ina watu 52,000. Je, tukiunganisha kata zote tuna watu wangapi? Ni shida na mahangaiko ya wakulima watu, ndio maana wanahangaika hata kugusa maeneo yasiyotakiwa kuguswa. Basi kwa heshima kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mwenyekiti wa kamati hii, naongea haya nakuwa nimetumwa na wenzangu kwa sababu mimi ndio mwakilishi. Maombi yetu tuombe watu wale wavune mazao yao. Baada ya kuvuna, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendeleze. Hatukatai WMA na tunajua imesajiliwa upya, tunajua wamefanya uchaguzi na inatakiwa iingie kazini. Wanapoingia kazini, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajue kwamba kuna wananchi wetu huko wamepoteza nguvu zao. Kwa heshima kubwa na busara kubwa ya mkuu wetu wa wilaya, tunaomba wananchi wetu waweze kuvuna mazao yao, lakini hatukatazi shughuli zao kufanya kama WMA au viongozi wa uhifadhi wa mazingira, na kwa sababu wanyamapori pia mle wanaingia kufanya kazi zao.
Mheshimiwa Kaimu Mkuu wetu wa wilaya yetu ya Mlele, halmashauri yetu hii ya Mpimbwe tuna mzunguko wa eneo la WMA. Lile eneo limelimwa na wananchi wetu. Tuombe sasa kupitia baraza hili, wale wananchi hawana shida, wanakiri kwamba yale mazao wakishavuna watarudi katika sehemu zao ili kuweza kuacha lile eneo. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba wale wananchi wa maeneo yale ambao tayari wamelima katika yale maeneo ya WMA, tuombe sasa waivishe yale mazao wavune ili waweze kutoka kule kwenye lile eneo badala ya kwenda kuvunja yale mahindi au kwenda kufyeka. Kwa hiyo tuombe sana wananchi wako chini ya miguu ya serikali kwamba wapo tayari kuhakikisha kwamba wakishavuna wanaliacha lile eneo wazi.